Kuna mtu mmoja aliyekuwa na mawanda yake mazuri sana. Kwenye bustani ile hamna chochote alichohitaji alikosa. Kwenye uzao wa kibinadamu alijaliwa na mwana mmoja tu. Kwa ubinafsi na chuki hakupenda ndugu na jirani wake kuingia kwake bila ruhusa. Kuta na lango lake ulinzi alimpa joka. Ole wake mwenye mawanda hayo, laiti angelijua lengo na madhumuni ya yule joka. Ili kuweza kuishi naye alimng'oa meno. Alimfunza mwanawe kucheza bila kumhofu yule joka. Joka vilevile alijipatia uzao wake faragani pasipo yule mwanadamu kufahamu. Akiwa na jamii yake walimuuliza, mbona hauna meno? Lile swali lilimkera sana, akajibu kwa kusema, ndiyo maana niliwaweka hapa, kiini nitalipisha kisasi kwa huyu. Na wakauliza lini? Akasema, mili yenu itakapofika kaa wangu. Siku ilipowadia, mwenye mawanda aliondoka akamwacha mwanawe. Pale ndipo uvamizi ulifanyika. Walipofika, kwa kuwa walikuwa washazungushwa kila pembe na sehemu zote zilipokuwa zimewekwa silaha. Afrika, Afrika, kumbuka, simba hulinda mawanda yake mwenyewe, wala sio fisi kumulindia, ila fisi humtafuta simba ili ale mabaki. Aliyezama ametumbukia mwenyewe. Afrika, Afrika, kumbuka, maji yana uzito, maji yana nguvu, maji yana upendo, maji ndiyo Afrika. Pasipo maji hatuna kijani kibichi. Kwa kuungana kwetu tujilinde sisi wenyewe. Yahu yuko pamoja nasi. Afrika ni mimi, pasipo mie Afrika haupo. Manake nafsi yote iliyo hai ndiyo Afrika.